Yes, na hivi ndivyo wake wa Haji Manara walivyopendeza katika ile siku ya Mahari Day ya Hamisa Mobetto. Huyu ni Zailisa, na Zailisa amevalishwa na Ana Collection na vazi lake ndo hilo jamani. Sijajua kama watu walikuwa wamepania kuja kumzidi bi harusi, I don't know. Jamani. Na hata hivyo Haji Manara ameshatoa angalizo, amemwambia kabisa Aziz Ki katika harusi wajipange kwa sababu watakuja kivingine. Yaani wajipange, wakifanya masiara atawafunika. So tumeanza na mke aliyebaki, lakini tuna Rushaina na Rubaina, wote walialikwa katika hii sherehe na wote wamevaa sare. Jamani mimi, jamani hapana, jamani nimelipenda ili vazi la huyu mwanamke. Vazi ni zuri, vazi analo, vazi anatamba nalo, vazi limenyooka jamani. Ni kitenge, lakini alivyo kinaksha amechanganyia na vitu vingine vingine vingi hapo, basi inamfanya kuonekana bonge moja la mwanamke anayejiamini. Afu unajua kuna siri moja katika kupendeza. Ukipendeza unajiamini automatically. Hebu angalia hiyo confidence alionayo Zailisa hapo. Hakuwa nayo hii confidence mwanzoni. Na tunajua kwamba Zailisa mara nyingi amekuwa ni mtu aibu aibu na nini, lakini this time hii confidence ya kupendeza inampa confidence zaidi na zaidi. Of course amependeza. Wacha tuangalie na wengine na tutaona nani amependeza zaidi kuliko wenzie, nani amenoga zaidi, nani kabaruza. Watoto wa Kiswahili wanakuambia nani kabaruza. Lakini pia jamani, hii wiki huyu dada amejua kutoka. Ametoka tu kwa Nandy juzi. Rushaina alikuwa ni mke wa Manara, sasa hivi ni mtalaka wake. Na yeye pia alipata na fursa, alipata wasaa kwa sababu yeye kuwa karibu na Hamisa Mobetto, so mwaliko ilikuwa ni kitu cha lazima kwake. So bwana jamani, mbona watu walipania hivi? Mnajua hii harusi ama hii shughuli hakuipania Hamisa peke yake. Hii shughuli ilipaniwa na kila mtu, na nadhani kila mtu alikuwa anashona nguo akijua kabisa anaenda kuwafunika watu wote. Kwa mfano ile vazi la Rushaina, hebu niambie, wewe unadhani hakuhisi kwamba anakuja kumfunika kila mtu kweli? Lakini unfortunately watu, kila mtu alikuwa amepania. Kwa kila mtu amependeza kwa nafasi yake. Rushaina amebaruza, amebaruza, amebaruza tena. Yaani kama ni kuweza, Rushaina ameweza. Wewe uogopi? Yes guys, hilo ndio vazi la Rushaina na muonekano ni mzuri na amependeza. Nimemwona pia akiingia pale katika ile Mahari Day ya Hamisa, cheki vazi nyuma, tausi, tausi, tausi kweli. Tunaonaga tu matausi, lakini hili sasa ndio tausi lenyewe. Tumemwona pia akitembea na hili vazi, kwa chini limembana, lakini wacha tuangalie kule katika videos za kwenye hiyo sherehe yenyewe. Kuna moja ambayo tumemwona Rushaina akiwa ana haso katika swala la kutembea. I don't know, maybe ndio kubanwa sana ama ni nini. Najaribu yes, hii hapa.
Rushaina, umependeza sana wewe, mashallah.
Rushaina jishauri.
Hizi nguo waga ni nzuri na tunazipenda sana, lakini linapokuja swala la kutembea ama kukaa, kiukweli zinatuzinguaga, zinajuaga kutuaibisha hizi nguo. Lakini ukija katika swala tu la kupendeza, basi utapendeza, yani utapendeza mpaka utapendeza tena. Sasa angalia ka makeup ka Rushaina jamani kalivyotulia. Very simple, very unique na imekaa kibosi. Hana mambo mengi na yeye pia kamkufu kadogo, mambo ya kuvaa macheni makubwa, macheni mengi yashapitwa na wakati. So kamkufu kadogo kakurembesha tu shingo, lakini pia hereni imekaa kizungu kabisa. Nikizungumzia kizungu simaanishi ubaguzi jamani. Huo ni msemo tu. Nimependa dress jinsi ambavyo imekuwa decorated na hizo stones ambazo zimewekwa, na nguo inapokuwa na stones ndivyo ambavyo gharama inazidi kuongezeka mjue. Jamani, watu walinoga, watu walipendeza, sherehe ilinoga, kitenge kilibaruza. Kitenge naambia kilikuwa kinauzwa 200,000. So ukinunua kitenge nadhani ilikuwa ndio ticket ya kuweza kuingia hapo. So Rushaina alipata wasaa kumsalimia Hamisa hapo. Walinoga jamani. Hey, hey, hey. Huyo ni Rushaina. Sasa wacha tuangalie Rubaina, yeye alitokelezeaje, kwa sababu Hamisa hakuwa mchoyo. Wake wa Manara wote I think walikuwa ni rafiki zake, kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu. Kasoro Zailisa amekuja kwa mwaliko wa kapo yake na Haji Manara, lakini Rushaina, Rubaina wote hawashakuwaga karibu na Hamisa Mobetto. Kwa hiyo swala la kualikwa ilikuwa ni must. Wacha tumtafute Dada yetu Rubaina, tuone na yeye alitokelezea kwa namna gani katika hii sherehe, japokuwa inaweza kanichukua muda jamani kumtafuta. Hey, sikumweka hapa, why? Okay, namtafuta Rubaina hapa ili tuweze kuona na yeye alitokelezea na muonekano gani. Dada anayejua kuvaa yule, dada umwambii kitu yule, ni huyu sie, ni yeye huyu hapa. So Rubaina anakuja na ka English figure fulani hivi kanachomruhusu kuvaa nguo za aina nyingi na akapendeza. This day hakutaka kuvaa kigodoro dada wa watu, shape yake original iko hapo. Hizi nguo tunajua waga zinaikuwaga vigodoro, lakini I hope this time hata yeye mwenyewe pia alikataa kigodoro. Angalia kuanzia juu mpaka chini jamani. Zingatia material ya kitenge, Hamisa anajua kitenge ni original, alafu zingatia hiyo decoration pia ambayo imefanywa katika hiki kitenge alichovaa Rubaina. Angalia hilo ua, mimi nimependa kila kitu ninachokiona kuanzia makeup, nywele, hiyo head accessory, nimependa gauni yenyewe na nakshi yake. Angalia gauni jinsi ambavyo imebaruza bwana. Hao walikuwa marafiki sana na Rushaina wakati wako kwa Haji Manara, na Haji alikuwa anatuaminisha kwamba wana urafiki. Sasa I don't know urafiki umeishia wapi baada ya kuachika. Na hapa ndo tunaelewa kwamba maigizo yanakuwa mengi sana katika ndoa za mitara, hasa kutoka kwa waume. Waga wanatufosi tuamini kwamba wake zao wanapendana, wanapatana. Ingekuwa wanapatana hawa basi hata huku tungewakuta pamoja, wangesalimia na tungeona, kwa sababu nachojua mimi ni kwamba kama walikuwa hawagombani, na nachojua ni kwamba walikuwa hawagombani kule kwa Haji Manara, na kama ilikuwa ni hivyo kweli na kiroho safi kabisa, yani basi huku tungeona kitu cha tofauti jamani, au sio? So hizo ndio tatu kali za wake wa Manara zilizo happen jamani. Nikukumbushe tu hii ni Mahari Day ambapo Hamisa Mobetto ametolewa mahari na Aziz Ki ng'ombe 30 na milioni 30 kama mahari. Nikukumbushe Aziz Ki ni mchezaji huyo, na mnajua wachezaji jinsi ambavyo wanalipwaga dau nono. Kwa hiyo kwa hiko kiasi cha pesa kwa Azizi kumtolea mpenzi wake sio kiasi kikubwa kivile kutokana na malipo ambayo wanalipwa wachezaji wa mpira. Na nimekuonesha hii ilikuwa ni special list kwa ajili ya wake wa Haji Manara walivyopendeza. Hapo nimezungumzia ex-wives pamoja na wife wake wa sasa hivi, jinsi ambavyo walinoga, jinsi walivyopendeza, walivyotokelezea na walivyobaruza. Wamebaruza. Sasa tuangalie listi ya mastaa wote waliofika katika hii sherehe na jinsi walivyopendeza. Yaani mastaa wote walioweza kuhudhuria katika hii Mahari Day na jinsi walivyotokelezea na outfits zao. Katika hiyo listi nitakuwekea pia na mastaa waliozingua ambao hawakupendeza kiukweli. Hizi shughuli za siku hizi unatakiwa ujipange. Unapoalikwa basi jipange, kwa sababu watu watakuja wakiwa wamepania. Bye bye.